Ni ngumu kuchagua, ni ngumu kuchagua. Yaani hapo sasa na kuliuliza tairi lililobakia kule, lini itasahau hilo tairi la pikipiki? Tairi moja lishang'oka na ya binadamu hamna spare. Nitazidi kuumia kila siku, siwezi kuchagua, sitasahau wiki wala wiki. Mimi hasa hasa mahusiano yetu ni mahusiano yalikuwa yale yamepitiliza ule mstari mpaka tukaunganishwa kama wanandugu, tukaja kama mapacha. Ndivyo tulivyoishi miaka yote, hesabu kuanzia 21, 2001, si ndio? Ndio hasa rasmi mpaka hivi tunavyoongea, hatujawahi achana, labda ni saa ya akiwa nyumbani Dar es Salaam atalala kwake, mimi kwangu. Lakini muda wote unaopotea utaona hatupo miezi miwili, hatupo miezi mitatu, hatupo wiki, tunakuwa naye. Unaona? Kwa ina maana hizo ruti za tena zikitokea mimi zinakuwa chungu kwangu.
Sasa yale matani yake ambayo alikuwa anaonyesha kipindi mkiwa sehemu zenu za kazi, ulikuwa unayaonaje?
Mimi nilikuwa naelewa zaidi, ndio ilikuwa vitamini kwetu. Mtachukiana saa ngapi? Mtalaumiana saa ngapi? Sisi muda wote tulikuwa na muda wote. Hakukuwa na muda ambao tulikuwa tutaniana.
Kuna clip moja mliingia studio, nadhani mlikuwa mna rekodi si ni wimbo ule.
Sawa sawa. Sisi Bongo Flava sisi tulikuwa napambana na sisi hata Bongo Flava tunaweza, lakini tukafukuzwa bahati mbaya baada ya kuona tunaimba madudu. Kwa maana pale usivamie kazi za watu, ndio lengo letu. Kila fani ya watu iheshimu. Kwa hata yule aliyetufukuza tulikuwa nafikisha ujumbe kwamba kazi za watu zisichezewe. Mtu anapenda kuwa mchekeshaji wakati yeye mcheza mpira anataka aimbe, wakati yeye ni mchekeshaji. Yaani kila mtu unapojitafuta angalia kwako ni wapi. Kama ni mcheza mpira mwachie, usiende mwimbaji. Umeona? Vinginevyo uwe kama Alikiba anajitahidi huku na huku kweli. Yeah, anacheza anaweza kweli huku kuimba yumo. Ni vipaji kama vile wachache. Lakini kama wewe unajua kabisa mimi sio kipaji changu kwa mwandishi wa habari, mimi ni mchekeshaji, unang'ang'ania kwa nini? Ndio pale ubora wa kufukuzwa ni wa kuiheshimu kazi ya wenzako. Ndio lengo letu hasa.
Okay. Sawa. Na umeniambia kwamba mlifahamiana mwaka 2001, ni miaka mingi sana. Lile lungu ambalo marehemu alikuwa anatembea nalo, kwa mara ya kwanza kumuona nalo uligundua nini mzee wangu Senga?
Swahili alikuwa atembei nalo, alikuwa anabeba anashika. Sawa. Hawezi kutembea na rungu, alikuwa anashika akiwa kwenye kazi zake. Unasema, yani swali lako sasa likoje hapo?
Kwamba lile lungu ambalo alikuwa analibeba alianza miaka ile ama?
Alianzia na manati kwanza, lungu likafata. Lungu alinunuaga Tabora miaka 90 na, lakini manati ilikuwa nyuma kabla. Alikuwa anavaa zile Travolta zake zile, avana zile kijuba chekundu mara kwanza na ile suruali ile ya kwake. Baadaye kujiongeza kuboresha nafasi kwa sababu anacheza pati za Bushman, ndio akaongeza na lungu ili muonekano wake uwe sawa sawa na Bushman. Wakati yeye kakaa mjini hapa kuliko mtu yoyote anayejifanya kijana, maana yupo amepata miaka zaidi ya 60 yuko hapa mjini. Yupo Dar es Salaam, kakulia Dar es Salaam. Kakulia Serengeti pale nyuma huko kule Uswahilini Serengeti, ndio miaka yote unayomwona we mshamba. Kwa Kariakoo yake yani kila kitu cha hapa mjini ujana wake naye kafanya. Lakini mtu akimwona alikuwa anamuona tu mwanakijiji si kutoka wapi. Umenielewa?
Ulishawahi kumuuliza maswali kadha wa kadha kuhusu lungu lile?
Kuhusu nini? Labda lilikotoka najua. Basi sana bwana mwenzangu ili ulinunua wapi? Aliniambia, ndio mtu wa kwanza kulijua alinunua wapi. Ni kweli aliniambia nimenunua wakati huo si hatujafahamiana. Yeye alikuwa tunajua namuona yeye kwa sababu alikuwa na kazi zake alizozitoa zamani, kama mnakumbuka, na kina Smolo, kina Bichau za nyuma. Ndio nika huyu ni anaitwa Pembe, nikatangulia kumfahamu yeye, yeye angenijua wapi? Mimi nilikuwa wakati huo nilikuwa nafanya kazi za, nilikuwa nimeajiriwa na mimi mahali. Lakini kazi yangu ya ajira ilivyoisha mwaka 94, Mwinyi alibana matumizi ya serikali, Rais Mwinyi mstaafu yule baba. Alivyobana, kulikuwa na bana matumizi inaitwa redundancy, na mimi nilikuwemo 94 hiyo.
Mwaka 94 hiyo.
Ndio nikaamua kwamba huku kwenye ajira basi, ndio nikaanza kujipanga zaidi tena huku kuboresha huku huku, ndio mpaka leo. Ila kunifahamu wewe ndio 2000, 2001, kwa sababu ya Wakati huo tayari kila mtu ana TV, ana, si ndio? Lakini sanaa yangu mimi nianzia 80.
Alishawahi kukwambia kwamba kitu gani ambacho alikuwa yani alikipenda sana kwenye sanaa yako?
Ya kwangu mimi?
Yaani kipindi ndo mnaanza kuigiza alikwambia kwamba
alikuwa anapenda nilivyo. Mpaka alikuwa ananiona fara, mpaka ananiita fara kabisa. Kwa sababu nilikuwa najiona najiweka fara, jinga fulani, shamba lililokuzidi kabisa. Nilivyofanikiwa mimi. Naye aliona mwanakijiji Bushman mjanja, ndio nafikiri ndio mazingira tuliyoweka sasa. Au nimekosea?
Ni hivyo hivyo. Natamani uambie vijana wa sasa, waigizaji wachanga ambao ndio kwanza wameingia kwenye sanaa. Unatamani kuona wanajifunza nini kwa marehemu mzee wetu Pembe ambaye kwa sasa hivi hatuko naye tena?
Kazi ya sanaa kuingia na kama unaipenda ni ngumu kweli mpaka jamii ikakubali. Maana jamii ndio wadhamini wetu. Ufanye kazi wa kuelewe. Sasa ni ngumu sana, lakini ngumu zaidi kuitunza, ku maintain, uendelee kuwa msanii unayependelea na uendelee kuheshimiwa na uendelee ku maintain kuwa msanii wa kudumu, ndio kwenye shida. Sasa kizazi kipya ni hapo ndio kunakuwa na tabu kidogo, kwa sababu mambo mengi wanataka mambo ya faster faster, hela za haraka, niko ustaarabu kwenye kazi wanasahau. Ila na wasifu maka sasa hivi tumeingia kwenye watu wa stand up comedy nini, wanajitahidi sana. Ombi langu nilie nalirudia, staha ndio wawe makini kuongea mambo ya staha, kufanya vichekesho vya staha, ili kila jamii ikukubali na ikuelewe. Mtu akiwa na familia yake atulie, awe na amani, hata kama anaperuzi umwa. Sasa wengine wanaigiza vitu vingine, huwa anaogopa hata kuogopa kwamba kweli huyu akiona baba yake au watoto wake atakapopata familia anajisikiaje yeye kama yeye? Unaigiza vitu vingine unasema sasa ina maana ya haya, sasa hana familia saa hizi akipata, maka hivi vitu haviozi. Ndio maana tunamuona Chaplin mpaka leo. Ni lini? Ilikuwa black and white picha. Ujiami unapofanya kitu kisia kikakukosti wewe mwenyewe, unaitwa babu lakini wajukuu wanaona ulichokifanya hiki cha ajabu kweli kweli. Mpaka unaigiza unataka kuonyeshe ustawi wa jamii ukoje, aina za ustawi wa jamii uanze kuonyesha mbele ya jamii. Umenielewa maana yangu? Hiyo ni vichekesho gani sasa kama hivi? Umenielewa? Haya.
Shukrani sana mzee wetu Mzee Senga.
Asante pamoja. Asante.
Bwana, huyu ni